Tanzania inazo rasilimali nyingi katika maji, na katika kuhakikisha kwamba tunachemua uchumi kupitia uchumi wa bluu, serikali imeona kwamba ni muhimu kutengeneza meli kubwa ambazo zinaweza kwenda kuvua katika kina kirefu ili kuweza kupata mazao ya bahari na hivyo kuchangia katika uchumi. Lakini kabla ya kufanyika hivyo, kama ambavyo amezungumza mratibu, ni lazima kufanya uchambuzi kuhusiana na nini kinaweza kutokea iwapo jambo hili litafanyika. Na ili kufanya hivyo, tunafurahi kwamba tumepata TANSEC kuweza kutusaidia kufanya utafiti huo na kutuambia kwamba nini kinatokea na namna gani ya kuweza kumanage hali kama hiyo iwapo ikatokea. Lakini pia baada ya hapo utafanyika upembuzi yakinifu katika kuundwa kwa vyombo hivyo. Na hapa maana yake ni kwamba kuna meli ambazo zita kwenda kutengenezwa 4 kwa ajili ya Zanzibar na 5 kwa ajili ya Tanzania bara. Hizi ni kwa ajili ya kuwezesha uvuvi kote. Na tunaamini kwamba zikikamilika meli hizi zitachangia sana uchumi wa nchi yetu.
Hapa tunashukuru kwamba tumeshinda hii tenda ya kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Sio tathmini ya athari ya mazingira, tathmini ya athari ya mazingira na jamii kwa huu mradi ambao utapelekea ununuliwaji wa meli za uvuvi, meli kubwa za uvuvi pamoja na viwanda vya kuprocess, kuchakata samaki. Na lengo kubwa la kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mradi huu hautaleta athari yoyote hasi kwenye mazingira na kwenye jamii. Yeah. Tunategemea kwamba tutaweza kuikamilisha hii tathmini yetu ya athari ya mazingira kutokana na ushirikiano mzuri ambao tutaupata kutoka kwa wadau wote, kama kina Tafico, Zafico, wizara yenyewe husika. Ndani ya siku 75 tunakuwa tumekamilisha huu mradi na kutakuwa na michakato mingine ya kuweza kufanya hii tathmini yetu iliyotengenezwa kuweza kupitishwa na regulator ambayo nafikiri ni maarufu kama NEMC. Ikishapitishwa, kitu ambacho tutawaachia hapa ni tutakuwa na mkakati wa kudhibiti athari, Environmental Management Plan, Environmental and Social Management Plan. Hiyo ndio itakuwa mwongozo ambao mteja wetu ataendelea kufanyia kazi kipindi mradi unatekelezwa.